La tazawaju nisaa bihusnihin, msiwaoe wanawake kwa sababu ya uzuri wao. Faasa husnuhunna an yurdiyahun, huenda huo uzuri wao huo ukawafanya wao wakachupa mipaka. Wala tazawajuhunna liamwalihin, na wala nyinyi msiwaoe hao wanawake kwa sababu ya mali zao. Faasa amwaluhunna an tutghiyahun, huenda hizo mali zao hizo zikawafanya wao wakawa ni matwaghia, wakawa na jeuri juu yenu. Wala amatun kharmaun saudaun dhatu dini afdal, na mwanamke ambaye atakayekuwa yeye ni mwenye kuwa na ukoma lakini ni mweusi, lakini mwanamke huyo akiwa ni mwenye dini ni bora zaidi kulikoni hao wanawake wengineo. Kwa hiyo katika malezi ni sharti katika malezi yao ili yawe mazuri na kushirikiana pamoja, ufanikiwe wewe mwanamume kumuoa mwanamke ambaye ni mwenye dini. Kwa hiyo akiwa mwanamke ni mwenye dini na mwanamume ni mwenye dini, basi wakiruzukiwa na Mwenyezi Mungu kumpata mtoto au watoto, basi watoto hao wanaweza wakaleleka kidini upande wa baba na upande wa mama. Na ndiyo maana tukaambiwa kwa upande wa wanamume, pindipo pale atakapokuijieni mwanamume mwenye tabia nzuri na ikawa nyinyi mnaridhika na tabia zake ni nzuri, basi muozesheni, mpeni binti yenu. Kwa hiyo kwa wanaume tunaangalia tabia njema na dini yao iko namna gani, iko nzuri, basi huyo mwanamume mpeni mke. Kwa hiyo utaona mwanamke huyu ni mzuri kwa tabia zake na dini, na huyu mume vile vile ni mzuri kwa tabia na dini. Kwa hiyo wakiona hawa wawili wenye tabia nzuri na dini, basi wakipata mtoto, cha kwanza kwa mwanamume baada ya kuwa amepata mtoto, basi ajue kwamba mwanamume ni kawamu, ni mwanamke, ni msimamizi wa kudumu katika kusimamia familia yake. Kwanza walikuwa wawili, sasa kaongezeka watatu, akaongezeka tena wanne, akaongezeka watano na kuendelea. Hii ni familia. Familia hii msimamizi wa kwanza ni mwanamume, ndio kawamu, amsimamie mke na amsimamie mtoto. Lakini amsimamie vipi? Kwa misingi ambayo Mungu kaiamrisha na kwa misingi ambayo Mtume kaiamrisha. Kwa hiyo cha kwanza ni annafaka, ni matumizi. Hii kazi ya kuwa mtu anaoa halafu baada ya kuoa yule mwanamume hafahamu wajibu wake wa kulisha familia yake, wa kutafuta kazi ya kuuguza familia yake, ya kusomesha familia yake, ni dhambi mbaya sana.